Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema nguvu za Mungu ziko tele wakati wa mateso. Nguvu za Mungu ziko tele wakati wa mateso. Ni somo zuri na Roho Mtakatifu atakwenda kutufundisha, na kuna jambo ambalo Mungu atakwenda kufanya kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Mungu akubariki sana unapoanza. Mungu akuwezeshe kile ulichokusudia upate kukipata. Karibu sana Nuru ya Maisha.
Najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema nguvu za Mungu ziko tele wakati wa mateso. Maisha ya mwanadamu yana vipindi tofauti tofauti. Kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia. Kuna wakati wa kubomoa na kuna wakati wa kujenga, na kadhalika na kadhalika. Nyakati ngumu sana kwa mtu ni nyakati ambazo mtu anaonewa katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yake. Ni wakati mtu anapitia maisha ya kukataliwa. Ni mahali pale mtu anapoachwa. Ni mahali pale mtu anapofiwa na mtu aliyempenda sana au na mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwenye maisha yake. Lakini wakati mwingine mgumu sana ni wakati pale unaposalitiwa na mtu uliyemwamini sana kwenye maisha yako. Ni wakati mgumu sana. Hizi nyakati ngumu, kuna siri kubwa sana ambayo unatakiwa ujifunze ili katika hizo nyakati ngumu upate kumwona Mungu kwenye maisha yako. Katika kipindi hiki cha nyakati ngumu ambacho mtu anapitia kwenye maisha yake, ni kipindi ambacho unatakiwa uwe makini sana. Na katika kipindi hiki ndipo watu wengi imepelekea kuangukia mikononi mwa shetani katika harakati za kutafuta msaada ili utoke katika hizo hali za mateso au utoke katika hizo hali za kilio, unajikuta umeangukia mikononi mwa shetani. Sasa shetani mara nyingi hutumia watu, na watu ni watu wale ambao wewe unawaamini. Kwa hiyo anaweka mitego huko, na wewe unapoamua sasa kwenda huko kwa ajili ya kutafuta msaada ili uweze kutoka katika hali zinazoleta kilio kwenye maisha yako, ndipo unaingia kwenye huo mtego. Msaada utapata, lakini nyuma ya huo msaada kuna kilio kikubwa. Na unapopokea hiyo misaada kwako kwa majira hayo huonekana ni habari njema, lakini sio habari njema. Watu wengi wameangukia mikononi mwa shetani. Shetani au adui yako akipata hizo nafasi, anaiba kitu cha thamani kwenye maisha yako, au anaiba kitu cha thamani katika uzao wako. Wapo watu ambao wameibiwa uwezo wao wa kuona fursa ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yao, ili waishi maisha ya taabu, waendelee kuishi maisha ya kulia. Wako watu ambao wanaona fursa katika maisha yao na wanazipata hizo fursa, lakini wameibiwa ule uwezo wao wa kutumia hizo fursa kwa ajili ya kuleta ustawi kwenye maisha yake na uzao wake, au kwa jamii inayomzunguka. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ukimwangalia unamwona ana bidii, ana uwezo mkubwa wa kujieleza, ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi, ana uwezo mkubwa wa kuratibu vitu tofauti tofauti, lakini ukiangalia kile anachokipata na namna anavyotumia ni kitu tofauti kabisa. Ukimwangalia huoni kesho yake, huoni ustawi katika maisha yake, huoni ustawi katika ndoa yake, huoni ustawi katika vitu vinavyomzunguka kwenye maisha yake. Kwa nini? Kuna kitu ameibiwa kwenye maisha yake. Sasa wako watu ambao wamepata nafasi ya kuwa na mali nyingi, na hizo mali zinatumika kwa ajili ya uharibifu, kuharibu maisha ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kile kitu kimeibiwa ndani yake kwa namna ambavyo sasa adui amepanda vitu vyake. Kwa hiyo anamtumia kuharibu maisha ya vijana, kuharibu maisha yake na uzao wake kwa kutumia mali alizokuwa nazo. Liko kundi ambalo nalo limeibiwa kwa staili nyingine ambayo inapelekea sasa ndoa kukosa furaha, kwa namna ambavyo watu ambao wako kwenye ndoa haoni sababu ya kuendelea na hiyo ndoa. Kikishaibiwa kile kitu cha thamani ambayo ndio uzima wa ndoa yenyewe, ndoa inapoteza ladha. Kwa hiyo migogoro, kuchukiana inachukua nafasi, kwa sababu kuna makosa yalifanyika ambayo yakampa shetani nafasi akaiba kile kitu cha thamani, ili maisha yako yasiwe katika sura ambayo Mungu alikusudia. Na mara nyingi wakati wa mateso ni wakati unatakiwa kuwa makini kuliko kipindi chochote. Ukisoma kile kitabu cha Yohana ule mlango wa 10 na mstari wa 10, Biblia inasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo katika maisha yako lazima ukumbuke jambo hili. Unapokuwa katika jambo lolote gumu, mateso ina namna yoyote, ukumbuke kwamba adui anaweza kabisa kuitumia hiyo fursa kuharibu maisha yako, kuharibu nyumba yako, kuharibu ubinti wako, kuharibu ujana wako, kuharibu uzee wako na kadhalika na kadhalika. Unapopita katika mateso ya aina yoyote, iwe ni kuachwa, iwe ni kusalitiwa, iwe ni kuonewa, iwe ni kudharauliwa, Kukataliwa kwa namna tofauti tofauti. Unapopita katika hali yoyote ngumu ya mateso, ya kilio, huzuni, siri kimbilia kwa Mungu. Usikimbilie kwa marafiki, usikimbilie kwa wazazi, usikimbilie kwa mtu awaye yoyote. Kimbilia kwa Mungu. Ni siri kubwa sana. Biblia inatukumbusha kwamba Mungu kwenye maisha yako, yeye ndo anayekuinulia watu. Anasema nitakuinulia Kushi na Seba kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kama Mungu anataka aseme na wewe kupitia mtu fulani, ukishakimbilia kwa Mungu, Mungu atakuinulia huyo mtu wa kusema na wewe kile ambacho Mungu anataka kusema na wewe, kile ambacho Mungu anataka kukusaidia, anaweza kumtumia mtu yoyote. Kwa hiyo usijaribu kutafuta msaada kutoka kwa watu, usijaribu kwenda kwa waganga, usikimbilie mahali popote. Jifunze kukimbilia kwa Mungu, kwa sababu Mungu atakuinulia watu wa kukusaidia. Hiyo itakusaidia kabisa. Usije ukakimbilia kwa mtu unayemwamini, kumbe adui akamtumia, au yeye mwenyewe akatumia akili zake kukushauri na kukuelekeza mambo, lakini hakupewa na Mungu kusema hayo mambo. Kwa hiyo hayawezi kuwa msaada kwenye maisha yako. Kwa hiyo hilo usije ukasahau. Ukisoma ile Zaburi ya 46 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Jambo jingine la muhimu sana usije ukasahau, unapopita kwenye hali yoyote ngumu, kumbuka jambo hili kwamba kipindi cha mateso ni kipindi ambacho msaada wa Mungu uko tele na nguvu za Mungu ziko kwa kiwango cha juu sana. Kipindi cha mateso. Kwa hiyo unapomkimbilia Mungu uko salama kwenye maisha yako. Sasa unapotambua siri hii ya kwamba kipindi cha mateso kuna nguvu nyingi za Mungu za kukutoa katika hali unayopitia. Kwa hiyo ile hali ya kutambua kwamba kipindi cha mateso kuna nguvu tele, kuna msaada tele katika kipindi hicho, kuna vitu vitatu vikubwa vitatokea au vitafanyika kwenye maisha yako. Namba moja, neema ya Mungu itakuwa juu yako kukusaidia, kukuwezesha kusikia maelekezo ya Roho Mtakatifu. Utasikia, utaelewa, kwa sababu tu ile hali ya kutambua kwamba msaada wa Mungu uko tele katika kipindi hiki ninachopitia. Hiyo namba moja. Namba mbili, pendo la Kristo litafunuliwa kwenye maisha yako. Likifunuliwa lile pendo la Kristo kwenye maisha yako, hofu zote zitatupwa nje kwenye maisha yako. Kwa hiyo hofu zile zikishatupwa nje kwenye maisha yako, jambo la tatu ambalo linakwenda kufanyika ni kwamba nguvu za Mungu zinaingia kazini kukuondoa katika tabu yote.
Kwa hiyo hayo mambo matatu yatakayofanyika lazima uelewe, yanafanyika kwa muda mfupi sana, lakini pale wewe unapotambua kwamba katika hali ninayopitia nguvu za Mungu ziko nyingi na msaada wa Mungu uko mwingi, ile hali ina nguvu ya ajabu sana ambayo itakutoa katika tabu kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 9 na ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi: Bwana atakuwa ngome kwako aliyeonewa, naam ngome kwa nyakati za shida. Mungu anathibitisha kwamba nyakati za shida kuna msaada mwingi sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapopita katika kile kipindi, kwa sababu kipindi hicho cha shida ni kipindi kina muda. Sasa katika ule muda wa hicho kipindi, wewe focus, wewe angalia ule msaada uliokuweko katika kipindi hicho ambao ni mwingi sana. Sasa anasema wakati unaangalia ule msaada, unatambua Mungu anatengeneza ngome kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu atakulinda kipindi hicho, hakuna uharibifu utapata nafasi ya kuharibu maisha yako. Ngome inatengenezwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu atahusika kukulinda na uzao wako. Kwa hiyo adui hatapata nafasi ya kukuangamiza, na furaha ya Mungu itakuwa juu yako katika kipindi hicho unachopitia cha machozi, lakini wema na fadhili za Bwana zitakuwa juu yako. Ukisoma ile Zaburi ya 27 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Anazungumza kipindi cha kilio. Baba na mama ni watu wa karibu sana, lakini wameniacha. Inawezekana wewe umeachwa na watu wa karibu sana. Inawezekana walikusaliti. Inawezekana wamekufisha mahali pagumu katika eneo la kiuchumi, pagumu mno, na huoni njia. Sasa Mungu, unapotambua msaada wa Mungu ni mwingi katika kipindi hichi, Biblia inasema hivi, atanikaribisha kwake. Maanake Mungu ataondoa hiyo aibu. Wewe kimbilia kwa Mungu, usibishane na mtu, usilalamike kwa mtu, usitafute huruma ya dunia. Kama baba yako na mama yako, watu wa karibu na maisha yako, wamekutenda jambo gumu, usikasirike, usichukie, kimbilia kwa Mungu, yeye atakukaribisha. Na Mungu akikukaribisha, maisha yako yanakuwa tofauti na thamani ya maisha yako itakuwa kubwa sana sana. Ukisoma ile Zaburi ya 107 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Kwa siku zote Mungu atakutengenezea njia mahali ambapo hapana njia. Usilie kilio kisicho na faida. Kilio chenye faida ni kukimbilia kwa Mungu. Tafuta msaada kwa Mungu, kwa sababu huko tele. Unapokwenda kwa Mungu, hakikisha una uhakika kwamba nyakati hizi Mungu Kuna msaada mwingi, kuna msaada tele, kuna nguvu zisizo za kawaida katika kipindi hiki, kwa sababu Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lazima uamini kile ambacho Mungu anasema kwamba kipindi cha kilio, mimi Mungu naruhusu nguvu zangu juu ya maisha yako. Kwa hiyo hata wewe katika hali yote unapitia, tambua nguvu za Mungu ni nyingi sana. Kimbilia kwa Mungu na maisha yako yatakuwa ya tofauti. Mungu akubariki sana. Na bila shaka kuna mahali Mungu amekuvusha. Usiache kuwashirikisha na watu wengine baraka hizi njema. Unaweza ukamsaidia mtu akatoka mahali pagumu. Sambaza ujumbe, mfikishie rafiki yako, utakuwa umefanya jambo kubwa machoni pa Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.